Hello, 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 karibu sana FPL Swahili kupitia Raha Media, na leo tena tunakuja na segment nyingine kama nilivyowaambia kwamba tutakuwa nawaletea segment tofauti tofauti kwa ajili ya kuwajaza madini. Na leo nimekuja na segment ya madini. Kwa hiyo nawapa madini watu wetu wa FPL Swahili ili kila mtu awe katika position nzuri ya kuweza kucompete. Ili zawadi zinavyotoka basi kila mtu anakuwa amecompete vile ipasavyo. Na katika madini ya leo basi nitakupa madini ambayo ni Tanzanite. Nitakuzungumzia timu tano ambazo zina fixture nzuri tunapokwenda kuanza katika ligi. Na pia nitakupatia timu tano ambazo zina worse fixture, yani zile ambazo sasa fixture zake bana ni ngumu. Kama kuna wachezaji unawafikiria achana nao, yani usiwaguse kabisa. Nitaanza na zile timu ambazo zina fixture ngumu. Hizi ni timu ambazo nakushauri usichukue wachezaji wake kwa sababu fixtures ambazo zinaanza katika timu hizi ni ngumu sana. Kwa hiyo kama ni point basi zitakuwa ni chache. West Ham anacheza na Bournemouth, lakini game ya pili anacheza na Chelsea, game ya tatu anacheza na Brighton, game ya nne anacheza na Luton, na game ya tano anacheza na Man City. Sasa ukiangalia hapa Chelsea ni game ngumu, ukiangalia hii mechi ya Brighton ni game ngumu sana, ukiangalia mechi ya Bournemouth bado yani kama ni kubalance basi ni 60-40. Timu nyingine ambayo ina fixture ambazo ni ngumu, tunazungumzia timu zile ambazo kwenye kutoboa kwenye hizi fixtures tano ni ngumu sana. Pia Bournemouth pia wana fixtures ambazo ni ngumu. Kwa sababu Bournemouth game ya kwanza anacheza na West Ham, game ya pili anacheza na Liverpool, game ya tatu anacheza na Tottenham, game ya nne anacheza na Brentford na game ya tano anacheza na Chelsea. Sasa ukiangalia hapa West Ham bado ni game ngumu, ukiangalia Liverpool game ngumu, Tottenham ni game ngumu, Brentford na wenyewe wamekuwa wako vizuri sana katika kipindi hiki cha miaka 2 tangu wamepanda ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo hizi game tano za mwanzo hizi Bournemouth bana, hapana. Kwa wale wachezaji wa Bournemouth sidhani kama watakuwa ni wachezaji wazuri wewe kuwa nao kwa kipindi hiki. Timu nyingine ambayo ina fixture ambayo ni ngumu ni kama Fulham. Fulham ina watu ambao kidogo watu wanawakimbilia sana, wakina Mitrovic. Mitrovic ni striker ambaye watu wengi wanampenda, wakina Willian. Sasa katika game hizi za mwanzo ukiangalia katika game tano za mwanzo game nne ni ngumu sana kwa sababu game ya kwanza anacheza na Everton, game ya pili Fulham wanakutana na Brentford, game ya tatu wanakutana na Arsenal, kitimu kidogo kia Arsenal. So, unajua tena mashabiki wa Arsenal, lakini hapa watataka wakamie. Game ya nne wanakutana na Man City na game ya tano Fulham watacheza na Luton Town. Kwa hiyo game hizi tano ukiangalia kuna game tatu ambazo ni ngumu tough. Kwa hiyo wachezaji wa Fulham jamani, sio wachezaji wa kuwakimbilia katika kipindi hiki cha game tano za mwanzo. Tukiangalia timu ya nne ambayo ina fixtures ambazo ni ngumu ni Nottingham Forest. Wakina Awoniyi ni watu wa kuwakimbia jamani, msiwakimbilia wakina Awoniyi katika fixture hizi tano za mwanzo. Kwa sababu Nottingham Forest katika game tano za mwanzo anacheza na Arsenal, anacheza na Sheffield United, anacheza na Manchester United, mabingwa wapya. Najua mtakataa, lakini ndio hivyo, mkubali mkatae, ndo tunakwenda kuwa mabingwa wapya. Itakutana pia na game ya nne itacheza na Chelsea, na game ya tano Nottingham Forest watakipiga na Burnley. Burnley timu inayonolewa na kocha mpya tunamuita bichwa Vincent Kompany. Kwa hiyo strategy wise Vincent Kompany anaupiga mwingi, kwa hiyo bado ni game ngumu sana kwa Nottingham Forest. Kwa hiyo wachezaji wa Nottingham hawatakufaa katika kipindi hiki cha game tano za mwanzo. Lakini pia Newcastle United tunaamini ni timu ambayo ni nzuri, lakini katika zile fixture tano za mwanzo ni fixture ngumu sana na kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi hatujajua nani ambaye atakuwa ni favorite. Mfano hawa nani Newcastle wana striker wawili ambao wote ni hot kwenye game, lakini sasa hatujajua nani atakuwa na favorite minutes.
Kwenye kipindi hiki, kwa sababu wana Wilson ambaye ni striker ambaye watu wengi wanapenda kumtumia, na tukiangalia game kama tano hivi za mwisho za msimu uliopita, Wilson alikuwa anatupia, yani anatupia karibu kila game, asipotupia basi anatoa assist. Kwa hiyo ilikuwa ni favorite wa kocha Eddie Howe kwenye fixtures zile tano za mwisho, lakini hatujajua sasa. Na tukiangalia hapa fixtures za kipindi hiki, game ya kwanza Newcastle anacheza na Aston Villa. Aston Villa ni timu ambayo sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu iko na Unai Emery ambaye ni kocha mzuri, na tukiangalia Aston Villa wameingia katika UEFA Europa League. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri, lakini game ya pili Newcastle anacheza na Man City. Kwa hiyo utaona game hiyo ni ngumu. Kwa na game mbili mfululizo ngumu, na akitoka kwa Man City anakutana na Liverpool. Kwa hiyo anakutana na game nyingine tena ngumu zaidi. Akitoka kwa Liverpool anakutana na Brighton. Brighton pia na wenyewe hawafai, chini ya kocha wao mpya De Zerbi. Lakini pia Brentford game ya tano wanacheza na Newcastle. Ukiangalia Brentford kwenye game ya mwisho ambayo alikutana na Newcastle, Newcastle alishinda lakini kwa taabu. Goli la pili anafunga Isak dakika za mwisho kabisa, dakika za majeruhi. Kwa hiyo hii game pia itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Newcastle ina wachezaji wazuri wakina Trippier, wakina Wilson, Isak, lakini sio wachezaji wa kuwakimbilia katika game hizi tano za mwanzo. Kwa hiyo haya ni yale makapi, tunasema timu zenye makapi, zenye wachezaji makapi katika game tano za mwanzo. Kwa haya ni madini nawapatia ili muweze kutengeneza timu zenu ziwe strong. Lakini sasa nataka niwape timu ambazo zina wachezaji ambao watakuwa ni Tanzanite. Yani tukiongelea wachezaji ambao watakuwa ni Tanzanite, na maanisha kwamba ni wachezaji ambao tunabidi tuwakimbilie. Timu hizi inabidi wachezaji wake bwana, at least uwe na wachezaji wawili, mmoja, wawili, mmoja au watatu kama unaweza, kulingana na bajeti ya timu yako. Na timu ambayo ina fixtures ambazo ni nzuri, tukianzia chini namba 5 kwenda juu, namba 5 tunaweza tukasema kwamba Brentford ana fixtures ambazo ni nzuri. Kwa sababu game ya kwanza ni ngumu kidogo, anacheza na Tottenham, lakini game ya pili ni moderate, anacheza na Fulham. Game ya tatu anacheza na Crystal Palace, game ya nne anacheza na Bournemouth, game ya tano anacheza na Newcastle. Kuna game hapa kama nne hivi ambazo kidogo zitakuwa ni nzuri, kwa sababu Tottenham tukumbuke na kocha mpya, alafu ni mechi ya kwanza anacheza na Brentford. Kwa hiyo Brentford ana nafasi kubwa ya kupata matokeo hapa, kwa sababu kwanza kocha anaanza kujifunza ligi iko vipi wa Tottenham. Japo Tottenham ni timu nzuri na wachezaji wazuri, lakini unapoingia ligi mpya mara nyingi kidogo unapata tabu, na kocha wao ukiangalia alikotoka game zile tano za mwanzo zile kidogo anakuwa na struggle. Kwa hiyo Brentford katika game hii bado atakuwa yani ni favorite kidogo kuliko Tottenham, kwa sababu Tottenham ndo wanakuwa wanajikongoja. Kwa hiyo tujitahidi kupata wachezaji wa Brentford, kina Mbeumo, ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri, unaweza ukamchukua, na uzuri amekuwa listed katika midfielders, sio striker. Kwa hiyo katika ile group la midfielders, kama unatumia midfielders watano, Mbeumo kidogo anaweza akawa ni mchezaji mzuri kumtumia. Timu ya nne ambayo ina fixture nzuri ni hawa the Gunners, Arsenal the Gunners, wakina Bukayo Saka, kuna mtu anamjua Eddie Nketiah, lakini tuache kwanza mambo ya Eddie Nketiah. Bukayo Saka, Martin Odegaard ni wachezaji ambao kidogo tunaweza tukatafuta nafasi ya kuwaweka katika timu zetu, at least tukapata na beki mmoja wa Arsenal, beki ambaye kidogo tunaona kidogo ni solid na anaweza akacheza game nyingi, anapata minutes nyingi, ni yule Brazili, anapata kidogo minutes nyingi, au unaweza ukamchukua beki mwingine yoyote pale Arsenal, kidogo unaweza akakupa points, kwa sababu Arsenal katika mechi zake tano za mwanzo, na tukiangalia msimu uliopita Arsenal mechi zake tano za mwanzo zote alikimbiza. Kwa hiyo hapa anacheza na Nottingham Forest, na Crystal Palace, na Fulham, ana Manchester United. Hii ni ngumu kwa Arsenal, amtoboi hapa. Hapo ni kipigo tu, tafute pointi mbili mbili tatu tatu, lakini hizi zingine ni nzuri. Pia na game na Everton, game yake ya tano. Kwa hiyo tukiinvest kwa wachezaji wa Arsenal kidogo kuna point hapa za kupata nyingi kidogo, kwa sababu game ziko favorite kwa Arsenal. Tukiangalia game timu nyingine ambayo ina fixtures ambazo ni nzuri, mimi nimeirank kama timu ya tatu yenye fixture nzuri ni Chelsea.
Chelsea tunajua inakwenda kuwa na kocha mpya, Mauricio Pochettino, na kama tunavyojua Pochettino kidogo ni kocha mzuri na ligi ya Uingereza anaijua vizuri. Kwa hiyo katika timu ambazo ni za kuziangalia katika ligi hii Chelsea ni wa kuangalia. Mimi binafsi timu yangu ni lazima iwe na wachezaji wa Chelsea. Tutafuatilia kidogo kwenye pre-season hapa kuona ni wachezaji gani kidogo watakuwa wako favorite kwa kocha wao mpya Mauricio Pochettino, ili tuweze kuinvest zaidi kwa wachezaji wa Chelsea. Tukipata at least wachezaji wawili itakuwa ni nzuri, kwa sababu tukumbuke kwamba Chelsea tofauti na zile competition za ndani, tukiangalia labda FA Cup na Carabao ile Carling Cup, basi Chelsea hawana competition nyingine. Kwa wachezaji wao watakuwa wanapumzika vya kutosha. Kwa kama wanapumzika vya kutosha, basi performance wise inaweza wakawa wako vizuri zaidi, kwa sababu wana kocha ambaye ni mzuri na anaijua vizuri ligi. Na ukiangalia game tano za kwanza, Chelsea atacheza na Liverpool, atakuwa anacheza na West Ham. Liverpool ni game ngumu, lakini tukiangalia West Ham ni game ya kawaida. Tukiangalia Luton Town, hao wamepanda daraja mwaka huu, hapa ni sehemu ambayo kupoteza point ni kitu cha kawaida. Watakutana na Nottingham Forest katika game ya nne, lakini game ya tano watacheza na Bournemouth. Kwa hiyo kidogo Chelsea wako na game nzuri, kwa hiyo tujitahidi kuinvest kwenye wachezaji wa Chelsea. Tutaangalia wachezaji wazuri, wakina James, wakina Raheem Sterling. Hawa ni wachezaji ambao kidogo watakuwa na nafasi ambao za kucheza sana. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia, tutaona ni wachezaji wapi ambao tunaweza tukainvest vizuri zaidi. Timu ya pili ambayo tunaiweka ambayo ina game nzuri ni Brighton and Hove Albion. Brighton, tukiangalia game ya kwanza wanacheza na Luton Town. Luton Town wanakuja kwa mara ya kwanza ligi kuu ya Uingereza, wanakutana na Brighton. Kazi wanayo. Maana Brighton ni wabishi. Kwa hiyo hii game ya kwanza hii tutafute wachezaji wengi wa Brighton, wakina Mitoma, Enciso, kama tunakumbuka kama Enciso ndo alikuwa na goli bora la msimu uliopita, tandika mua mmoja wa hatari akicheza na Manchester City. Kwa hiyo wachezaji kama hao kidogo wakina Estupiñán, fullback yule wa kushoto, ni wachezaji wazuri ambao tunaweza tukainvest kwenye timu hii kidogo itakuwa tutapata pointi nyingi. Ukiangalia Brighton game ya kwanza anacheza na Luton Town, game ya pili anacheza na Wolves, game ya tatu anacheza na West Ham. Game ya nne na ya tano kidogo ni ngumu, lakini Brighton kwa sababu wana compete na timu hizi bado zina balance, tunaweza kuona wachezaji kama hao wakapata point nzuri, kwa sababu ni game ambazo unategemea hata kama watafungu basi either ni 2-1, 3-2, yani ni games ambazo zitakuwa zina magoli kwenye mechi ya Newcastle na mechi ya Manchester United. Na timu ambayo ina fixture bora kabisa kwa msimu huu, game tano nzuri za mwanzo, basi ni Manchester City. Hawa bana wanapendelea sana bana, lakini msimu huu bana tribal tena hatutaki tena. Kwa hiyo itabidi tuangalie labda mbeleni huko kidogo fixtures zinaweza zikawa ngumu, lakini hizi game tano za mwanzo tujitahidi kuinvest sana kwa wachezaji wa Man City, japo tunajua Pep Guardiola ni mmoja ya makocha ambao hawatabiriki kwenye upangaji wa timu, lakini kuna wachezaji ambao tunaamini kwamba watakuwa na nafasi za kucheza sana. Mfano Haaland, roboti huyu, atakuwa na nafasi ya kucheza game nyingi kwa sababu ni striker ambao wanamtegemea. Tukiangalia mchezaji kama Foden tu, kwa sababu Gundogan ameondoka kaenda Barcelona, tunahisi Foden anaweza akapata nafasi kidogo ya kucheza sana kwa sababu Kovacic amekuja sasa hivi katika msimu huu, bado atajitahidi kidogo kusoma Pep Guardiola anacheza vipi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Foden atapata nafasi ya kucheza zaidi. Lakini wachezaji wazuri kama Haaland au goalkeeper wao ni wachezaji ambao tunatakiwa tuinvest sana. Na katika game ya kwanza hii ambayo Man City anakutana na Burnley, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kamcaptain mtu mwingine zaidi ya Haaland katika game ya kwanza. Na game ya kwanza akicheza na Burnley, game ya pili Man City anakutana na Newcastle, lakini game zinazofuata pia bado ni nyepesi. Hii ya Newcastle kidogo inaweza ikawa na ugumu, lakini tunaamini kwa mchezaji kama Haaland kupata goli moja, assist sio vitu vigumu.
Japo game ya pili tunaweza ukamcaptain mtu mwingine labda kama Mohamed Salah, kwa sababu game ya pili Liverpool kidogo watakuwa na game nzuri. Kwa hiyo game ya kwanza Haaland, game ya pili unaweza kumpa Salah, lakini Haaland ni mchezaji ambaye tunatakiwa tuwe naye na tufuatilie kidogo Man City kwa sababu fixture zake ni nzuri. Burnley, Newcastle, Sheffield United game ya tatu, game ya nne anacheza na Fulham, game ya tano anacheza na West Ham. Hizi game zote ni za kuchukua point kwa Man City tunavyoamini, kwa sababu ya ubora walionao. Hawa ni mabingwa wa EPL msimu uliopita, ni mabingwa wa UEFA Champions League msimu uliopita, lakini pia wamechukua FA Cup wakitufunga United pale Wembley. Lakini naamini game hizi zitakuwa nzuri, japo changamoto itakuja baadaye. Kwa hiyo leo nimekupa madini ambayo ni ya muhimu. Nimekupa timu tano ambazo zina fixtures ambazo ni ngumu. Tujitahidi kukimbia wachezaji ambao wapo katika timu hizo. Nikukumbushe tu ikiwa ni moja ya timu hizo ni West Ham, Bournemouth, Fulham, Nottingham Forest pamoja na Newcastle United. Lakini pia nimekupa timu ambazo ni Tanzanite, wachezaji wake ni wa kuwaangalia na kuinvest zaidi, ikiwemo Brentford, wakiwemo Arsenal, wakiwemo Chelsea, wakiwemo Brighton na Manchester City. Unataka nini kingine zaidi ya hichi? Mimi nitaendelea kukupa madini. Madini yatakuwa yanashuka hapa kila wiki, ili tuweze kujua ni wapi tuinvest, wapi tusiinvest katika wachezaji ambao tunataka kuwatumia. Cha msingi na cha muhimu ni kusubscribe, follow katika peji zetu zote ambazo tunapatikana kule Instagram, tuko Thread, tuko Twitter, kote kule tunapatikana. Fanya kubonyeza button ya subscribe kwenye YouTube channel yako, bonyeza na kikengele kile ili tutakapokuwa tunapandisha videos nyingine basi unakuwa ni wa kwanza kuweza kupata taarifa. Ulikuwa na mimi Ramadhan Mwanana katika segment hii ya madini FPL Swahili. Tukutane tena katika segment nyingine. Karibu sana.